Wadau, kumeharibika from NJUGUSH and Wakavinye cheating. Sasa tumeingia to the Terence Creative. Mambo inaendelea kuchemka, ni kama hizi ndoa zenu hazitawahi work. Why? Terence Creative amepatikana kwa bafu na maid akicheat and there is a video about it. Sasa huyu maid alikuwa anaitwa Zena, alikuwa anafanyia kazi hii familia na alitoka kwa hii familia kwa hiari yake kama jinsi ambavyo tuliambiwa. Kumbe haikuwa hiari yake. Millicent Chebet ambaye ni bibi ya Terence Creative alimpata kwa bafu cheating with the husband, akauliza na hii story yenu imekuwa ikihappen for how long? Akaambiwa it's quite a while, but hii time alifukuzwa without knowing that Zena alikuwanga pregnant. Wadau, yani kumbe Nganuthia went to the extent of sleeping with a mboch. Hey, oh, Kinuthia, kuja hapa, kuja hapa. Useless. I didn't know much about that. Hey, ni kama sasa mambo inaenda kuchemka chemka. Kila time tukiamuka mambo ya ndoa inaleta mavitisho. And I have some particular good news from Wakavinye. Hebu sikiza hapa.
Ah, tusiende huko, we are saying
Someone with a lot of beards, beard gang.
na hiki ni kiongo. Wacha niwaambie kama kuna watu waongo, women can lie.
Mumesikia hapo ni NJUGUSH amesema, sio mimi. Hata nyinyi mmesikia from the statement amesema women can lie. So wadau, nataka kwanza tuelewane hapa. Yeye amesema women can lie, so hata mimi nataka kudissect hiyo uongo amesema they can lie. I want to show you something beautiful. Millicent Chebet alifanyanga video akatuambia yeye ameachisha the mboch kazi. In fact alikuja akasema Zena ameacha kazi voluntarily. Kumbe hatukuwa tunajua bwanake ni Kadinyi Kafinyi. There's a story behind all that na iko supported on social media. Ni venye hakuna mtu hata ashai kuja kuexplain hii. So my guy, make sure you have subscribed to this particular channel. Today being on 28th April 2026, mwezi ambao tumejua hey, hizi marriages ni kama zinaenda zikianguka, zinaenda zikianguka. Imagine of all the people, Nganuthia. Mi nilisikia last year Millicent Chebet ama Milly Chebby akisema ati amefukuza mamaid ka 24 mboch, wafanyikazi wa nyumba ka 24. So sikuwahi jua huanga wanafinyiwa kwa bafu to an extent hadi walibadilisha ile estate walikuwa wanakaa because ilikuwa too much with the outsiders, hadi wasee walikuwa washaanza kujua. So ikabidi hata wa change mandhari, waone huyu jamaa at least kama tukienda our own compound, because kitambo si walikuwa wanakaa apartments. Wakaona hey, wacha tuende kwa zile nyumba ni self contained, yani iko na self compound hapo nje, tuone kaa huyu jamaa atashukisha upoko. Wakati walienda that particular place, Milly Chebby aliingia Instagram akaambia watu, do you know nimechange mamboch mara ngapi? Akasema 24 times. Kumbe alikuwa analeta kanafinywa, kanaletwa, anaanza kusense ki something, anasema huyu haezi kaa, anafukuzwa. Na Milly Chebby anataka kukaa kwenye ndoa, hataki kupoteza bwanake, yeye anataka kukaa kwa ndoa because she knows the importance of a husband, but Terence Creative doesn't appreciate a role of a wife in that particular house. That is the thing. Na si ati ni kitu ni kiundo disappointing. Ah, it is not kiundo disappointing. Ni kitu ambayo imekuwa ikihappen kwa marriages nyingi.
But women wanavumilia, kuvumilia, kuvumilia. Yeye sasa in this situation, yeye si kaa Wakavinye. No, Wakavinye kazi ni kudinyo kudinyo huko nje. But in this now, sasa it is the opposite. Ya Wakavinye hiyo tulikuwa na excuse, unasema we support Njugush in this, but hii kukua tu fair, Terence of other people Nganuthia okahaha Nganuthia useless. Hata mi nakushangaa najiuliza, guy, huu ni ule Nganuthia ule mmoja, ule Nganuthia, ule Nganuthia wa mawhips. Ukahaha Nganuthia, nice one for you. Imeanza kunishtua. Ukidhania ati huku marriages ndiko zinaenda kuwork, kumbe huko ndiko ziliharibika kitambo, and they don't want you to talk about that. Sahii amepelekwa nje ya nchi, ameambiwa wacha ende akaenjoy, but information siko huku nje, information it is everywhere. Naona hata Edgar Obare ashaanika, na mkumbuke hivi, Edgar Obare ilibaiwa na Eddie Butita, na wakati ilibaiwa na Eddie Butita, Eddie Butita anaachilia information tu pap pap pap, anaiachilia tu. Aha, nasikia sijui wako, let me check ile place wako saa hii, because nasikia wametembea tembea nje ya nchi ili kutuliza hii story. Walijua hii story itakuja kuchemka, walijua mambo tu itakuja kuchemka, and it happened. Huku mahali kuna sanamu, oh, let me confirm. Let me in Malaysia. Malaysia. Malaysia huko mahali kuna kuanga na masanamu mingi, huko ndiko walienda vacation ati kuenjoy, kuangalia ma caves, wakijienjoy, wakijiangalia if we can have our own time. Milly Chebby in fact aliinsist kwenda hii tour purposely ili aone kama tukichange environment bwanangu ataacha hii kamambo, because amekuwa akiangalia tu, anaangalia mboch, anaona, "Hey, I'm looking you like, hey, you are a snack, so can we meet upstairs at the bedroom?" Mambo inaenda ikachemka, another one ikachemka. And the reason Terence Creative is cheating with all these particular women, according to ile information tumepata kwa mboch mmoja, ni kuwa Terence anatafuta mtoto mwingine. That's why she is doing this kamadharau, because Milly Chebby amempatia katoi kamoja. But my question is, mbona msiketi chini kama watu welevu, kama watu ambao wamesoma, muambiane ukweli, muambiane, mimi siko comfortable and I don't feel like I like having only daughters, because huko kwingine Terence anakuanga na wasichana wawili kwa ile marriage yake ya kitambo. Kwa Milly Chebby akona kasichana kamoja, so akona three girls. Na Terence Creative is doing all these particular dramas akijaribu kutafuta angalau kakijana kamoja wahead. But let me tell you, inasemekananga sijui watoi hutokanga kwa God ama sijui nini, all those particular stories, but unaweza kaa na bibi yako umwambie, sifai kwenda hizi shortcuts zingine zote, mimi nahitaji mtoto mwingine. Either unipatie mtoto ama uniachilie tu nitafute tu place yenye nitapata. Sasa yeye anatafuta hadi kwa mboch. You know, aliambiwa mamboch, mamaids, ati huanga wanashika mimba haraka, wako so fertile, especially hawa wametoka Uganda sijui na nini. Alafu sasa they want to do in a way huu mtoto atabaki kwa hii nyumba and they will fire huyo maid. But wacha nikuambie, you cannot survive in the same house with two wives. In the same house you cannot, because mbocha akikuwa na mimba yako atakalia wewe na atakalia hata bibi yako kwa hiyo nyumba, hamtapata amani. It will be hell on earth. Kwanza mkuwe mmempatia ka responsibility kidogo ya kuangalia mtoto wenu, Ayayayayaya. Hiyo nayo mtakapitia, my guy. Hiyo si siri, hiyo mtakapitia left, right and center. Ujaribu hii, ujaribu hii, atawakalia bado. That is the thing. So wewe Terence Creative, endelea kuchimba mambochi huku, tunakuangalia. Sisi tuko zile za like, hey, na Terence unapenda kudinyana. Si nilidhania wasee wa Mathare, you are not in this particular thing. Ai, okahaha kinathia ganathia. Yo stress. Wadau, nimeona watu wengi wakijaribu kuexplain a certain topic about women cheating and men cheating. So, ya men hatuitangi cheating because that is natural. Because a man can make 7 women pregnant at the same time, but women cannot carry 7 pregnancy at the same time. That is the magic. Hiyo ndio magic. Women carry life, but men provide for that particular life. That is the thing. So I appreciate both of them. Kila mtu anakuanga na possibility. And women are so strong, but they pretend to be weak. That is another thing nimekuja kulearn in life. You know, sisi kitambo tumeishi kufunzwa, oh, men are so strong, sijui nini. But no, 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 no. Women are so strong, but they pretend to be so weak. My guy, if you want to know how strong that particular lady is, patana na yeye akiwa amekasirika, ndio utajua ile nguvu inakuanga hapa. Ha? Na venye anakuanga voko na hawezanangi kufungua kifuniko ya Royco. Ati babe, can you open this can for me? I cannot be able to open the can. Oh, you don't know. Alafu wewe unakuja hapo ukijifanya sasa wewe ni wewe unaelewa, unakafanya hivi. Ah, hiyo dude ndio ulikuwa umeshindwa. Ulikuwa umeshindwa tu kufunua hivi. But wakati amejam, kakak, anaweza inua. My God. Unaona hiyo 5 burner ama 6 burner unakuanga na hapo hapo. Anaweza ichukua hivi ushangae. Hey, kwani nilioa John Cena without knowing? And all the time hajui kufungua kifuniko ya Royco. Lakini the whole gas cooker anainua hivi because amekasirika. It will be so bad. Utashangaa, my guy. Now, here's another thing yenye hamjaambiwa. It is happening to Wakavinye. Wakavinye immediately waliachana na Njuguna. Hajakuja kutoa statement, any statement hapa nje. But amekuwa akienda gym na anatuonyesha akitrain, akifanya mazoezi. She is trying to do better. You know, anajaribu kutafuta that particular fine body. And it's amazing. We should approach that. Ukiona mtu anaenda gym, approach that. Beautiful. Hiyo hata mimi nakupigia makofi. You have done something beautiful. That's beautiful. On the other hand, Njugush is making a lot of content, which is, again, beautiful. It's beautiful. Ukiona they are trying to be better after kukosana, I think that is the best ama the best thing to ever happen. Wewe ukiona watu wamekosana na kila mtu anaenda chini chini, wewe jua hiyo breakup haikuwa na umuhimu yoyote. But when you come out and see that watu wamekosana and they have started to do better, they are doing these particular things in a better way, just know that is the right thing to do. Now, on the other topic that is bothering a lot of us, it is the biggest tragedy ambayo tumeona. In fact, ukikaakaa umekaa mbaya, you are like, what about this particular couple? Nimeona watu wakinyoshea kidole wakisema huyu mkamba wenu, the wakurugenzi, bi mkurugenzi na bwa mkurugenzi, ati ni wao next kukosana. Let me tell you, saa zingine uongo mnaombea watu wengine mabaya, but Baba Mumbus na mkamba wake wako fiti. In fact ni na mkikuyu wake wako free, mambo yao tukiangalia yanaenda salama wa salmin. So tuache kuleta ma negative energy in this particular moment. Mimi nikiweza ulizwa tu personally, naweza sema wacha tu wabaki vizuri, wacha waendelee kuishi vizuri. Hii negativity, my guy, imekuwa mingi. Kwani mnataka kila boma ibomoke, my guy? Hamuna huruma hata, hamna huruma hata. Mnataka hiyo yao sijui. Let me say this. I think marriage ya mkurugenzi ikiweza anguka, the guy mwenye anaweza kuwa affected so much ni mkurugenzi. Because first of all, let me dissect this. Although itauma wengi wenu, lakini simuumwe, kwani mimi ni wenu. Sasa mkurugenzi is a weak guy in that particular marriage. In fact, mkurugenzi can do better if he is single, but hata content yake kuna venye inakwanga imerelax kidogo. Kuna vocal energy inakwanga imekosekana. Kuna improvement in that particular content inakwanga imekosekana. My guy, hii sasa, this is my opinion, not anyone's other opinion. Mkurugenzi nilisikia akisema biashara yake ya kuuza merchandise haijai mletea faida. And I was like, hajai kuletea faida? So unataka kusema ni hasara imekuwa ikileta? Mkurugenzi, you are failing in that. You are failing. In fact, unafaa kuwa you are the highest paid YouTuber in the country right now, na unatuambia merchandise zako hazikumeki faida. Ati he is targeting a future market. A future market will not work here in Kenya. It cannot work. Let me tell you, hiyo ni kitu mafans wako hawezi kuambia. Hawezi kuambia that hata ukikufa hawatawahi nunua hizo merchandise. Hata saa hii maybe I feel they are interested in that. So hizo merchandise ungeuza kama zinakuletea faida. Stop employing a lot of people, uendelee kumake hasara ili ufurahishe watu. Usifurahishe mtu kwa biashara. Kama haimake faida, wachana nayo. Go to the next big thing. Invest on the biggest thing. Mkurugenzi anakuanga part and parcel ya wale wasee wana decide how this particular industry is going to be run, how this particular industry is going to work. But hatumii hiyo place vizuri, hatake advantage. Kila mtu anakuanga na peak yake. It is your peak. Na ujue mkurugenzi, nasikianga ukisema watu wataishi kukupenda forever. No, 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 no. It's not going to happen. Kuna time itafika and people watachoka na wewe. People will feel like you have expired, and that time will come. So if you don't take advantage of this right now, my guy, you'll be forgotten forever. Because wacha nikuambie, hii upuzi ya kusikizanga millennials, millennials and the ideas itakuja na itaisha. Gen Z watakuja na a new way, a new style of making content. Hata kaa hiyo style yao itakuwa ya kumake content kiududho, itatokelezea and they will take over. So mkurugenzi, let me tell you, ukiona kitu haiwork, wacha kushinda ukiforce. If it is not working, hiyo merchandise business kama haiwork, haiwork. It is not going to work. Bakisha tu ile kidogo tu inakuanga hapa online, utamake faida nayo, bado watu watanunua. If they love the merchandise, bado watanunua. But wewe kukuja unaambia ati for the last 5 years umekuwa ukiuza merchandise hujai make faida, inakuanga hasara tupu because hiyo shop unalipa sijui nini.
Hakuna mtu anafungua biashara to make a loss. Na hiyo system unajaribu kuwaka nao ni system ya majuu. System za majuu zote hakuna yenye huanga ina work in Kenya. Ikuwe ni election, ikuwe ni gani, the style of doing content haijawahi work hapa. We have tried, it doesn't work. Funguka tu hapo and you start seeing, by the way, hapa I'm being misled. Take your content to the next level. Saa hii ungekuwa unatupigia hizo content zako ukiwa mahali kaa Kuala Lumpur. Stories zingine unatupigia ukiwa Dubai. But my guy, because you have started being weak, you have started being weak for quite a while. You are not vocal. Utuletee story ambazo kama za I saw kuna story ilikuwa imeuliziwa sana, ilikuwa na demand. Ilikuwa story ya huyu gadhee wa Libya, Muammar Gaddafi. Ilikuwa imeuliziwa sana. You should give it a try. Uilete, yani try to be new all the time. Na hiyo itakuwakia. But because mimi nikikuja nikitokelezea nianze kuongea unasema Tony ni mahater. Oh, these are the haters in the club. Oka haha mkurugenzi. Kuja hapa. Ai, kwani ai, mkurugenzi kuja hapa. Nice one. That is for you. Try to do better and try something that is working. Hii upuzi sijui ati it is hurting.